Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila na rehema zake ambaye ametujalia na kutuwezesha kukutana katika msikiti huu wa Madina, awamu yetu ya tatu katika harakati zetu za kuchangia maendeleo ya misikiti, lakini pia tupo katika mfungo sita mwezi aliozaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala
Jalla jalal.
kwa sekunde dakika tutakazokaa msikitini hapa zitie uzito katika mizani ya mema yetu siku ya Kiyama.
Amin.
Atusamehe makosa yetu sisi, mashehe zetu, maustadhi wetu, wazazi wetu, ndugu zetu wote waliotangulia hai, waliotangulia kufa na walio hai, samahani. Baada ya kusema hivyo, leo nimalizie tu mfululizo wa mazungumzo yetu tuliyoanza karibu wiki mbili zilizopita kumhusu sahaba mtukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sahaba huyu anaitwa Al-Faruq, yani ile wanaita laqab. Laqabu ni jina linalokuwa mashuhuri zaidi ya jina halisi. Kunya ni jina linaloanza na baba au mama. Ukisema abu fulani, ummu fulani, hiyo inaitwa kunyatun.
Naam.
Lakini laqabun ni jina maarufu mashuhuri linalofahamika. Unapouliza msafiri, mpaka liwepo jina msafiri fulani, huyo maarufu. Sasa sahaba huyu Al-Faruq Umar bin Khattab ni jina lake, lakini Al-Faruq ni jina alilopewa baada ya kuingia katika dini yetu ya Uislamu.
Radiyallahu anhu.
Uislamu ukapata nguvu na wakaweza kuudhihirisha, kwa sababu kabla ya kusilimu Umar bin Khattab kulikuwa na ile wanaita marhala siria, hatua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuutangaza Uislamu kwa siri.
Radiyallahu anhu.
Wakikutana Darul Arqam kwa siri, na hata harakati zake Mtume sallallahu alaihi wasallam za kuwalingania watu ilikuwa ni siri.
Sallallahu alayhi wasallam.
Lakini aliposilimu Umar ibn Khattab akamuuliza Mtume, sisi ndio tuko kwenye haki, sasa tunaendeleaje kuificha haki hii? Kwa hiyo yako mambo mengi, lakini kwenye mfululizo wa maudhui yetu ni kumzungumza Umar ibn Khattab, namna ambavyo maoni, mawazo yake yalivyokuja kuthibitishwa na Qur'ani. Wiki iliyopita tulizungumzia tukio la mateka, alivyoshauri wauawe mateka wale, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua rai ya Abubakari na baadaye wakalaumiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa niseme kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amelaumiwa katika Qur'ani. Amelaumiwa. Kulaumiwa kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kututhibitishia ubinadamu wake. Kwa hivyo si ajabu niseme kwa sababu nimepewa nafasi ya kuongea sana mpaka atakapokuja shekhe wetu.
Naam. Naam.
Niseme hapa
Naam.
kwamba Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu siku moja aliambiwa na mtu mmoja, ya Umar taqillah, Omari we Omari, muogope Mwenyezi Mungu. Yeye ni khalifa, amiri al-mu'minina, anasifika kwa uadilifu katika uongozi wake. Sasa mtu mmoja anamwambia muogope Mwenyezi Mungu. Kama akiwepo shekhe wetu hapa muumini wa kawaida aseme muogope Mwenyezi Mungu, kuna baadhi yetu sisi humu tutakunja sura, huyu hana adabu, anamwambiaje shekhe wetu muogope Mwenyezi Mungu?
Naam.
Kwa hivyo, na kwa wakati ule walipatikana watu hawakufurahishwa na neno hili, wakaotaka kumkaripia Umar ibn Khattab. Akawaambia hapana, msimkaripie, msimkaripie. La khaira fina la khaira fikum illa mtakuluha, Umar ibn Khattab akawaambia, sikilizeni nyinyi kama waumini, hamtokuwa waumini wenye kheri na viongozi, hamtokuwa waumini bora kwa viongozi kama msiposema neno hili kuwaambia viongozi. Viongozi wamwogope Mwenyezi Mungu. Wala khaira fina illa mnakbalha, na sisi kama viongozi hatutokuwa viongozi wenye kheri na nyinyi kama tusipokubali kuambiwa hivyo. Kwani Umar ibn Khattab ni nani? Kwa nini iwe tabu kwa Umar kuambiwa muogope Mwenyezi Mungu wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa? Aya ya kwanza Suratul Ahzab, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayuhan nabiyyu taqillah, ewe nabii muogope Mwenyezi Mungu.
Naam.
Sasa kama mtume akmalu nasi, mtume mkamilifu wa watu, anaambiwa muogope Mwenyezi Mungu, sembuse Umari. Kwa hiyo unaona kwamba zipo aya Mtume sallallahu alaihi wasallam analaumiwa kututhibitishia ubinadamu wake. Miongoni mwa aya hizo, abasa watawalla anjaahu al-a'ma, amekunja sura na akampa mgongo, akapuuza kwa kule kujiwa na kipofu. Kwa hiyo Mtume analaumiwa baada ya kumwona sahaba mmoja anaitwa Abdullah ibn Ummi Maktum, alikuwa kipofu. Mtume ame concentrate, ame pay attention kuongea na masanadidu Quraish, machifu na mabwana wakubwa, akitumaini kwamba hawa wakishakubali ujumbe, masharifu hawa wakubwa, matajiri hawa, wengine waumini wa kawaida hawa wafuasi hawa watakuwa ni sawa tu kuingia kwenye dini bila kutumia nguvu kubwa. Sasa katikati ya mazungumzo anakuja Abdullah ibn Ummi Maktum anamwambia Mtume, alimni mimma allamaka Allah, ewe Mtume, naomba na mimi unifikishie hayo aliyokufundisha Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Jana.
Mtume alipogeuka kumuona kipofu akakunja ndita, alafu akapuuza.
Tayeb.
Ikashuka aya kutuelezea tukio hili kwamba ni binadamu. Tumejua kwamba Mtume alimkasirikia yule kipofu, na aya hii inaendelea kusomwa kizazi na kizazi mpaka kiyama, kwa sababu wahai ulikuwa unashuka. Tukajua Mtume kalaumiwa. Sasa sisi ni akina nani? Sisi ni akina nani? Tusikosee. Nilisema tu hapo tuweke vizuri kidogo katika kunogesha mazungumzo na kusogeza muda mbele.
Ndio.
Turudi kwa Umar ibn al-Khattab.
Radhiallahu anhu.
Katika Uislamu kuna makundi mbalimbali. Kuna makundi ya waumini, kuna makundi ya Waislamu, kuna makundi ya wanafiki. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallama walikuwepo, na mwanzoni Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hawajui.
Sallallahu alayhi wasallam.
Unafiki ni kudhihirisha Uislamu na kuficha ndani ya moyo ukafiri. Ndio maana wakaambiwa yaquluna bialsinatihim ma laysa fi qulubihim, walichokuwa wanakisema vinywani mwao sicho kilichokuwa mioyoni mwao. Wanadhihirisha Uislamu, wanaficha ukafiri. Sasa Uislamu haumhukumu mtu kwa mtazamo. Huwezi kumhukumu mtu kwa mtazamo, utamhukumu kwa matendo yake au kwa alichokisema, lakini sio kwa dhana tu kwamba huyu kwa kufanya hivi, huyu mnafiki huyu. Hata Mtume hakuwabaini kwa kutazama, mpaka alipokuja Jibril alayhi salamu akamtajia majina ya wanafiki kwamba huyu mnafiki, huyu mnafiki, huyu mnafiki, huyu mnafiki. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuogopa fitna, hakuyaweka wazi majina. Akamwita sahaba mmoja akampa siri, anaitwa Hudhaifa ibn al-Yaman, akamnong'oneza kwa kumwambia hii ni siri.
Naam.
Siri nitaeleza mbele. Siri ya majina alikufa nayo Hudhaifa ibn al-Yaman, majina ya wanafiki, nitaeleza mbele. Hata Umar ibn al-Khattab inasemekana, ndio nakwenda kuzungumzia, alikuwa anamfuata Hudhaifa ibn al-Yaman, anamuuliza anshuduka billah, na kuomba kwa jina la Mwenyezi Mungu, please, hal addani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam min almunafiqin? Na kuomba ndugu yangu, hivi mtume na mimi alinihesabu katika wanafiki? Umar ibn Khattab huyu akiwa na mashaka, pengine mtume atakuwa alimtaja katika makundi ya wanafiki.